Na hakuna haja ya kuincite Wakenya wapigane wenyewe kwa wenyewe. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Lakini huwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao. Ama ni namna gani wenzangu? Kwerago heshima sio? Tuheshimiane jameni. Na tukiheshimiana Kenya itakuwa nchi nzuri, itakuwa nchi ya maana, itakuwa nchi safi, itakuwa nchi ambao Wakenya wanajivunia. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Lakini huwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao. Ama ni namna gani wenzangu? Kwerago heshima sio? Tuheshimiane jameni. Na tukiheshimiana Kenya itakuwa nchi nzuri, itakuwa nchi ya maana, itakuwa nchi safi, itakuwa nchi ambao Wakenya wanajivunia. Maji yako hayako? Maji yako. Mkaniambia ya kwamba mnataka tuendelee na mambo ya barabara. Barabara za jengwa hazijengwi. Barabara za jengwa hazijengwi. Si zinajengwa? Hiyo ndio ahadi, na mtu akitoa ahadi bei yake ni moja tu, ni nini? Si tumelipa? Na mimi nimefurahi sana, na nataka kuwashukuru wale wote ambao wamehusika kutoka wakati tulianza hii shughuli. Wamefanya kazi mchana na usiku mpaka tumemaliza. Daktari sasa wamefika pia, na tutahakikisha ya kwamba tumeleta vifaa na madawa ya kutosha kuhakikisha wananchi wa area hii ya Uthiru kutoka sasa hawatakuwa wanatembea mbali ndio waweze kupata matibabu yao. Si ni hivyo? Na ndipo niliwaambia mimi sio mtu anakuwa na vita na watu. Mimi haja yangu ni kuona maendeleo, ni kuona wananchi wakifaidika kulingana na ile kodi ambao wanatoa. Hiyo tu ndiyo shida yangu. Si ni hivyo? Na nataka nimshukuru Jemedari Badi na watu yake. Nataka niwashukuru viongozi wa county. Nataka niwashukuru wale wote ambao wanahusika kwa idara ya afya kwa serikali kuu. Nataka kuwashukuru pia wale ambao ni wa idara ya maji. Kila mtu amefanya kazi yake kulingana na vile tulikubaliana. Na yangu ni kuwauliza wananchi vile niliwauliza safari hiyo. Haja yetu ni umoja wetu. Haja yetu sio kuja kugawanywa na kupiganishwa. Sisi tunataka watu wawe kitu kimoja, na tunataka viongozi ambao watashughulikia mahitaji ya wananchi, lakini sio siasa duni ya kugawa wananchi, wewe ni hii, wewe ni ile. Sisi hiyo haisaidii mtu. Tunaelewana? Kwa sababu maendeleo ikija, tutengeneze mabarabara, kazi ya ujenzi itaendelea, wengine watakuja waweke viwanda vyao hapa, vijana wapate kazi.